La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la tano, kipindi cha Kwaresima, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 8 aya 21 hadi ya 30. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Mafarisayo, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema, mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msiposadiki ya kuwa mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Basi wakamwambia, u nani wewe? Yesu akawaambia, hasa neno lililo hilo nalowaambia. Ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye aliyenipeleka ni kweli, nami niliyoyasikia kwake ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Naye alipokuwa akisema hayo, wengi walimwamini. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu na watoto wa Mungu, waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 3 aya ya 4 unatueleza wazi juu ya dhambi. Dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Wapendwa, anayeasi anakataa uongozi halali uliowekwa. Anajitengenezea utawala wake tofauti na ule uliokuwepo. Mtoto anapomwasi baba yake au familia alikozaliwa, anamkataa baba yake na kuona hana chochote cha kumwambia tena wala kumfundisha. Anajiondoa kwenye utawala wa baba au wa familia, na pengine anaweza kuanza kumshambulia baba yake au familia hiyo na kuiharibu. Hayo pengine tumeyashuhudia katika familia zetu au kwa wenzetu au hata katika serikali mbalimbali. Wapendwa watoto wa Mungu, ni picha hiyo hiyo tunaipata kutoka kwenye Injili ya leo. Yesu anaongea na kundi lililomkataa Mungu, kundi linalopuuza mwaliko wake wa toba na kumpokea Mungu. Kristo anaongea na kundi ambalo limechagua kubaki katika dhambi, kundi linalojiona ni takatifu kabisa na ni safi machoni pa watu, hali ya kuwa mioyo yao imejaa kila aina ya takataka. Hilo ndilo kundi ambalo Kristo analiambia, niendako ninyi hamwezi kuja. Kristo ambaye ni mtakatifu anaenda mbinguni. Je, Hao watu walio katika hali hiyo ya uchafu wanaweza kumfuata Kristo na kuingia mbinguni? Jibu ni hapana, kwa sababu mbinguni wanakaa watakatifu na wasafi kabisa. Kumbe ndugu zangu, watoto wa Mungu, tunapong'ang'ania na kuilazimisha dhambi iwe sehemu ya maisha yetu na pengine kuitaka iwe kama haki yetu kulingana na uhuru wetu, tunaungana na kundi hilo lililomkataa Mungu. Tunapoendekeza matambiko na imani za kishirikina, tunamkataa Mungu. Tunapoona ni fahari kuwanyanyasa wadogo, wale walioko chini yetu, wafanyakazi wetu, mwenzangu wa ndoa na kadhalika, ni kumkataa Mungu. Tukibaki katika hali hiyo, hatuwezi kamwe kumfuata Kristo aendako mbinguni. Tunapoona uzinzi, matendo machafu ambayo hata wanyama hawezi kuyafanya, na uasherati kama fashion na kwenda na wakati au kama mkate wetu wa kila siku, tunamkataa Kristo na kumwasi Mungu, na tumebaki gizani kabisa, na tunautumia vibaya uhuru wetu na akili tuliyojaliwa na Mungu. Tutambue kuwa ni pale tu tunapojitenga na sheria ya Mungu, tunapojitenga na uongozi wa Mungu na kuamua kumweka Mungu pembeni, ndipo tunapozalisha vitendo vya aibu. Hii ni kusema tunapoungana na Mungu hatuwezi kuzalisha dhambi na wala maumivu kwa wengine. Tunapoutazama msalaba wa Kristo, tunasoma tena na tena upendo na huruma yake inayotualika kumrudia. Amenyosha mikono akitukaribisha tumwendee kwa toba na matendo mema. Basi huo ndio mwaliko tunapoendelea kutafakari juu ya mateso ya Kristo katika kipindi hiki cha Kwaresima. Tuondoke katika hali ambazo ni za giza, tumwendee Kristo. Tubaki katika muunganiko naye. Yote tunayoyapitia yasiwe kikwazo cha kututenga na upendo wake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Abias Mkwetu Tadeo wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani,
Na tulipokee